Habari yako mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia hii YouTube channel. Lakini niseme tu kwamba nawashukuru sana kwa watu wote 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 ambao wamekuwa mkifuatilia mafunzo yangu Tanzania na nje ya Tanzania. Nimekuwa nikipata simu kutoka Marekani, nikipata simu kutoka Uingereza kwa maana ya baadhi ya majimbo ya kule ambapo Watanzania wengi wako kule. Nilipokea simu kutoka Oman, Kenya, Uganda, Sweden na baadhi ya maeneo mengine mengi nchini Tanzania, kwa mikoa yote karibia ya Tanzania nimekuwa nikipokea simu zenu, nashukuru sana. Kuna baadhi pia watu wamekuwa wakipata msaada mbalimbali nikiweza kuwasaidia. Na unaweza ukanitafuta katika 0762956366, lakini kwenye skrini yako hapo pia inaonekana hiyo namba. Nashukuru sana, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Lakini kabla sijaendelea ni kwamba nikumbushe kwa wale wanahitaji vifaranga vya kuku wa aina mbalimbali, maana wanyama na wa mayai, basi unaweza kanitafuta, unaweza ukapata vifaranga na vikakufikia hapo ulipo. Kuna kampuni inaitwa Miss Nani Agri Limited na tuna supply vifaranga pia kwa kushirikiana na Yagomba TV. Kwa hiyo kama unahitaji vifaranga basi unaweza kuwasiliana na mimi. Lakini kwa wale wanahitaji kuweza kujua namna ya kuchanganya chakula cha kuku, tiba ya magonjwa ya kuku, dawa tunafanyeje, utengenezaji wa masabuni haya, mabatiki, incubator, jinsi ya kuzitengeneza na vitu vingine viko vingi sana. Unaweza ukanitafuta katika namba ambayo iko kwenye screen hapo ambayo nimeweza kuitaja hapo. Lakini nikukumbushe usisahau kusubscribe. Sasa kuna mambo ambayo leo nimeamua nizungumze na wewe mtazamaji wa Yagomba TV ili uweze kuelewa tu na ni namna ya kuweza kuelewa na kuweza kufanyia kazi. Kuna vitu ambavyo wafugaji wengi wanakosea au tunakosea wafugaji wengi. Lakini haya ni mambo ambayo kimsingi kama utaenda nayo kinyume, basi ufugaji wa kuku utausikia kwa jirani, utasikia kwa majamaa zako. Sana sana utaweza kukumbana na watu na kuonekana pia kuanza kutupiana maneno kwamba huyu ananiroga, huyu hivi hivi. Kwa hiyo kutakuwa na maneno mengine tofauti tofauti au kukata tamaa kutokuweza kufanya biashara hiyo tena ya ufugaji. Ufugaji unalipa kama ukifuata njia zinazohitajika. Sasa ukifanya mambo haya, yani jua kabisa, yani wewe kwenye swala la ufugaji utasikia kwa jirani, yani ni kwamba yani hutofanikiwa kamwe, ngo, huwezi kufanikiwa. Jambo la kwanza ni usafi wa banda na kuweka maji bandani. Wewe kwenye masuala ya usafi wa banda huzingatii, unakaa hata wiki 3-4 ufanye usafi wa aina yoyote. Kazi yako ni kuingia na kutoka. Kama ndio kuku wanataga basi umeshaingia, umechukua mayai, umetoka. Hapo ndugu yangu jua kabisa hiyo imekula kwako. Kama usipokuwa na usafi wa banda, hiyo jua kabisa kuku hao watakushinda. Lakini pia kuna swala la kuweka maji bandani. Wewe weki maji bandani, kuku wanamaliza maji, wanapata kiu ili waweze kunywa maji, maji hayo hayapati. Wanahangaika kuna kule kuna kule. Kwa hiyo wanapata stress za maji. Kwa hiyo jua kabisa kama utakuwa huweki maji kwa mara kwa mara, kama unafahamu mwili wa kuku hata si binadamu unahitaji kuwa na maji. Kwa hiyo kama utashindwa kuweka maji, jua hilo swala ndugu yangu, kuku hao wamekushinda. Sio hilo tu, kuna kitu cha hicho kilikuwa kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kuingia na viatu. Wewe umetoka kupuyanga huko, umeenda huko, umeingilia huko, umetokea huko kwenye mishemishe zako, ulivyokanyaga vitu vingine vina vijidudu, vina mambo mengi, umekanyaga kinyesi, umekanyaga hiki, kuna mavirus. Wewe ukitoka kule moja kwa moja unaingia na bandani na viatu. Unaingia bandani na sandals ambazo ndizo hizo hizo kuna zurura nazo kule. Ndugu yangu, jua kabisa magonjwa unaleta bandani. Yani hiyo ufugaji wa kuku hapo utakushinda. Kwa sababu magonjwa utayaleta na itakuwa ni heka heka kwenye hao kuku. Hicho kitu cha pili. Kitu cha tatu ni chakula kisicho na lishe. Wewe umekalia ujanja ujanja tu, unajua na balance hivi, nikibalance hivi kidogo na nini, nikifanya hivi, nikifanya hivi, tayari nimeingilia YouTube kidogo, kuna mtu mmoja hivi anamefundisha fundisha hivi. Sio wote wanafundisha kiukweli, wengine wanadanganya ili kupata viewers, wengine ni kweli wapo wa kweli, wengine si wa kweli. Sasa unatengeneza chakula ambacho hakina lishe, au kuna mtu mwingine kakuelekeza lakini chakula kile haiko vizuri, wewe umekoma nacho tu, umekoma nacho, matokeo yake haikuletei yale matokeo. Chakula hakina lishe, kuku hawatotaga kama ni wale wa utagaji kwa ajili wasitegemea mayai, ndio itakula kwako ndugu yangu.
Kwa hiyo chakula kisichokuwa na lishe hapo, hilo ni moja kati ya kosa kubwa sana. Hilo ni jambo la matatu. Jambo la namba 4 ni kudhibiti magonjwa. Wewe magonjwa yakiingia hutaki kudhibiti. Umeingilia, umetoka huku, umepata ushauri wa huku wa kufanya hivi si hivi, wewe umeingilia, umetokea huku, umetokea hivyo tu, siku zinakwenda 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 zinakwenda. Ah, huyu ni mzima mzima tu huyu na nini na nini. Hata katika mmoja baada ya mwingine, baadaye utaanza kulalamika kwamba sio namna gani nini. Jua kwamba huo ufugaji ndugu yangu utakushinda kudhibiti magonjwa. Hilo ni jambo namba 4. Swala lingine la 5 ni kuchanganya kuku wagonjwa na wazima. Kuku wanaumwa hawa wengine, hawa wadogo pia wanaumwa labda kama uko nao, au hawa wakubwa hawa hao kuna kati yao wanaumwa, wewe unawacha hivyo hivyo. Ndugu yangu, kuna magonjwa mengine ya kuambukiza inapaswa uweze kufahamu. Sio kila gonjwa linaambukiza sawa, lakini yapo magonjwa ambayo yanaambukiza kwa kasi usiyojua wewe. Kwa hiyo unapochanganya kuku wagonjwa na wazima, ndugu yangu, unajimaliza wewe mwenyewe. Usilalamike kwa nani wala nani, jua ni wewe mwenyewe ndio umejimaliza kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo kuchanganya ile kuku wazima na wagonjwa, ndugu yangu, hapo unasema hiyo ufugaji wa namna hiyo hapo lazima ushindwe kabisa. Jambo namba 5 hilo. Jambo namba 6 ni kutokuzingatia chanjo. Uwe chanjo hutaki kuzingatia kuwapa chanjo. Kuna chanjo kabisa zipo na zinafahamika na kuna utaratibu wake jinsi ya kuweza kuwapa, lakini huzingatii chanjo kwa sababu unaona ukiingia wanapata mazao na nini, unaenda kuuza, unafanyaje unafanyaje, wewe huna hata habari ya chanjo. Ndugu yangu, magonjwa yakiingia umekwisha. Jua kabisa, nakwambia kabisa, jua umekwisha kabisa kutokuzingatia chanjo. Hilo lilikuwa ni kitu cha 6. Kitu cha 7 ni kutokuwafuata wataalamu. Wewe kila kitu unajua, mimi hawa kuku hawa mimi nawapaga nani fulani tu hivi nimemaliza, sio nini nini. Yaani unakuwa kila kitu unajua wewe, unajua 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 unajua. Ndugu yangu, nakwambia kabisa, wataalamu wapo, ukiwafuata wakupa ushauri namna gani ya kuweza kufanya, utafanikiwa. Ukiacha kuwafuata wataalamu, ndugu yangu, jua kabisa hiyo imekula kwako, hakuna namna. Jambo namba 7 hilo. Swala lingine la 8 ni kutokutunza kumbukumbu za mradi. Wewe kumbukumbu za mradi hutaki kutunza. Kila siku wewe unachokipata ni kunyogoa, anasema unakula tu, unafukia tu, unafukia. Na kwa kawaida hii inahusu na wafugaji wa mayai. Wale ambao wanafuga hasa wa kisasa, wanafuga mayai, wanapata mayai kila siku. Wakati ule wa kuwalea vifaranga huo watu wengi wanapigika pale, kwa sababu unakuta unatoa pesa, unatoa pesa. Sasa wakianza kutoa, maana yake kuku wanajilisha wenyewe, kwa hiyo unapata faida, kwa unagawana nao. Sasa pale ndio watu wengi huwa wanajisahau pale. Ni kila anachopata ni kufukia, mara leta hiki, we hivi, basi inakuwa ndio hivyo. Sasa hawajui kwamba kuna grafu huwa inaenda. Kuna wakati fulani naenda utagaji ule, afu unashuka. Kuna kiwango kunaenda mpaka baada ya mwaka hivi, baadaye unaanza kushuka taratibu taratibu. Kwa hiyo sasa kumbukumbu za mradi wako, ulifanya hivi, ulitumia kiasi gani na bajeti zako namna gani uweze kuzipangilia, inakuwa ngumu. Ndugu yangu, kama una tabia hiyo, wewe ni mfugaji, hapo jua imekula kwako. Kuna swala lingine, kuvumilia vifo. Hili ni namba 9. Yaani kuvumilia vifo. Ni lazima tujue kabisa jamani, hawa kuku au bata au viumbe hao tunawafuga nao pia ni viumbe hai kama sisi. Licha ya kwamba tunawapa madawa, tunawapa chakula kizuri, lakini vile vile pia hawa ni viumbe hai pia hufa. Kwa hiyo sasa wewe kifo kikitokea, basi roho inakuuma na nini, unaona kama vile umekula hasara kubwa sana, unawaza, unafanya hivi, unafanya hivi. Hatukatai kiufugaji inaumiza, lakini ni lazima uwe unavumilia vifo, usije kujipa mambo haya ma pressure bure ukayakaribisha mwilini mwako kwa sababu eti yeye nafuga kuku nafuga nini. Hapana, lazima uvumilie tu kwa sababu unajua hii ndio sehemu moja ya matokeo. Maana yake kama uvumilii utakata tamaa, utashindwa. Ukifanya hivyo, ukishindwa kuvumilia, hapo imekula kwako. Sio hilo tu, kuna jambo la 10. Nimesema kupa leo machache tu, 10.
Kuandaa mradi mpya. Ni lazima wakati wewe ukiwa unafanya shughuli zako ya ufugaji, kwa mfano labda wa kuku kama hivi, unakuwa wakati ukiendelea projekti zako zile, unakuwa unapanga mpango wako kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kuandaa mradi mpya. Wakati hii ikiwa inaendelea, basi kuna mipango mingine inaendelea ya mradi mpya, kiasi kwamba kama ikitokea kwa mfano wanaisha hawa mapema muda wao, basi unaweza ukafanyaje, ukawa umeshajiandaa vizuri. Kwa unaandaa, na inawezekana pia hata wao wakaanza kuwalisha hao wengine. Sasa wewe utaki kuandaa mradi mpya, ukipata hela ni twende tumboni, twende. Kama ni mwana kaka ndio unafungulia zipu, kama ni mwana mama ndio hivyo vitenge leta, mara sio hivi, mara vikoba umepeleka huku, mara umefanya, yani inakuwa mambo ni haya. Sikatai kwenye masuala ya vikoba, nimeongea tu, ila kifupi tu unatumia mambo fulani hivi hovyo hovyo hivi, leta kitenge, leta hiki, leta hiki, leta hiki. Ndugu yangu, hiyo mwisho wa siku watakushinda. Hayo ni baadhi ya mambo machache ambayo nimesema nikwambie leo. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Nashukuru sana kwa kuangalia Yagomba TV. Wanahitaji kujifunza namna ya kuchanganya chakula cha kuku, tiba ya magonjwa ya kuku, dawa na vitu vingine vingine vyote. Basi nitafute katika 0762956366, mashirika ya serikali binafsi. Unaweza kanitafuta tukashare ideas pamoja. Asante, bye bye. Next time, see you.